Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakutana hapa kila siku za juma kuweza kufahamishana zile taarifa za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye na mpaka ikapelekea watu kuzungumzika. Lakini pia natumai kwa mzima wa afya, lakini kama changamoto ya afya na kuambia kwa Mwenyezi Mungu kufanyia shifa na hueni uweze kurejea kile yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywa. Lakini kubwa zaidi ya leo ni mara baada ya kile ambacho kiliweza kutokea hapo siku ya jana kule visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni katika fainali ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2023 2024, licha ya timu mbalimbali kuweza kushiriki na ziliweza kuonesha uwezo wa hali ya juu. Pia timu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania kwa maana ya Rwanda pia iliweza kushiriki michuano hiyo Mapinduzi Cup mwaka 2023 24, lakini mpaka siku ya jana zilikuwa imebaki ni siku moja, ambapo siku ya jana Jumamosi ilichezeka fainali ya Mapinduzi Cup ambapo ni kati ya wenyeji timu kutoka visiwani Zanzibar ni Mlandege FC dhidi ya Simba Sports Club. Na Mlandege kama inavyojulikana katika historia katika michuano hii katika mwaka msimu uliopita ndiye aliweza kuibuka bingwa katika michuano hiyo na kuweza kuondoka na kikombe pamoja na pesa taslimu ni shilingi milioni 50. Lakini kwa mwaka huu 2023, mwaka wa jana na mwaka huu 2024 mapinduzi yaliweza kufanyika, kwa maana mshindi wa kwanza aliyekewa dau nono kwa shilingi milioni 100 ataondoka nazo pamoja na kikombe, huku mshindi wa pili akaondoka na shilingi pesa taslim za Kitanzania ni milioni 70. Lakini mpaka siku ya jana ndivyo ambavyo iliweza kutamatika pale visiwani Zanzibar mara baada ya Simba kuweza kupoteza mbele ya Mlandege FC kwa goli moja ambalo liliweza kudumu mpaka dakika 90. Goli pekee la Mlandege FC liliweza kufunga mnamo dakika ya 54 dakika 45 za kipindi cha pili, na ndivyo ambavyo Simba hakuweza kupata nafasi ya kuweza kurudisha goli hilo mpaka dakika 90 zikatamatika. Lakini baada ya mechi ya jana kumalizika, mashabiki wa Simba wengine waliweza kukera sana kwa kile kitendo cha Saido Ntibazonkiza kuweza kukosa ama kupaisha mpira juu mara baada ya kupata faulu katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini wengi wakasema huenda labda angetulia basi ama angeacha mwingine apige basi huenda lingeweza kutokea goli, lakini wengi wakasema aache uchoyo. Lakini pia Simba inabidi wapumzishe wachezaji wengine kwa sababu umri umeenda. Lakini wengi walikuwa na mengi ya kuzungumza. Lakini mara baada ya mechi kumalizika, kama inavyojulikana, kuna watu wanakosoa lakini wengine wanapongeza. Lakini moja kitu ambacho kimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii ni watu wengi kuweza kuwaponda Simba kwa kuweza kujitapa sana mbele ya Mlandege, lakini siku ya jana wakaweza kunyamazishwa. Lakini mmoja hapo ambaye yeye pia ameweza kuja na comment yake mara baada ya Simba kuweza kupoteza siku ya jana mbele ya Mlandege, huyu ni Jemedari Saidi bin Kazumari, ambaye yeye pia mara baada ya mechi kumalizika akaweza kutoa neno lake. Lakini kabla ya mechi ya jana kama inavyojulikana, Mlandege waliweza kutengeneza jezi zao, kwa maana walichapisha mapema kwamba Champions, lakini pia Simba nao wakaweza kuchapisha. Lakini kabla ya mechi, kwa maana kule visiwani Zanzibar, kwenye posti ya Jemedari Saidi, yeye aliweza kuposti jezi ambayo iliweza kuchapishwa kwa maana ya nembo ya Champions Mapinduzi Cup 24 25. Lakini yeye alikuja akaandika, mwenye hii jezi ya Simba ya ubingwa wa Mapinduzi Cup 2024 nahitaji, nasikia wale jamaa huwa wanakula ndege, ila mara hii wamekula Simba na mijezi ya ubingwa. Madogo wanajitihada sana tu na wengi wao ubora unaonekana nao ni kutokana na mfumo wa timu. Ukiwachukua mmoja mmoja nje zile rafu zao ni ngumu sana kupata ubora. Timu ziwe makini, maana yake nasikia sikia makelele kuwahusu watu, waikumbuke Mbeya City ya msimu wa kwanza ikatokea wachezaji watatu kwenda Kilimanjaro Stars, akiwemo mmoja wapo ni Mwigane Yeha, wote waliweza kushindwa vibaya. Naingia kupiga pasi za uhakika hapa Majoe shule, nikitoka nitakuja kujibu comment hii. Paragrafu ya katikati imebeba mawazo ya mchezaji mpira. Kama hujawahi kucheza mpira usijibu. Ben Kazumari akasema Mtipa the voice of voiceless. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutoa neno lake mara baada ya Simba kuweza kupoteza mechi ya jana mbele ya Mlandege na kusema kwamba mwenye hii jezi ya Simba Sports Club ya ubingwa wa Mapinduzi Cup 2024 na hitaji, nasikia wale jamaa Huwa wanakula ndege, ila mara hii wamekula Simba na mijezi ya ubingwa. Lakini hakuishia hapo, yeye akaweza kuposti, akaweza kuongea na lingine tena kwa kusema kwamba akandwa nao, akaweka na emoji za kucheka, lakini akasema sema yule mjinga ana jina la kibwege sana, hasa kama akawafunga na mmepoteza mechi. Akaweza kuandika Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Lakini mtu ambaye aliweza kucomment pia post hiyo ni Ally Kamwe, lakini hakuandika chochote, lakini yeye aliweka emoji za kucheka. Ndivyo ambavyo JemedariSaid alivyoandika kusema kwamba wale jamaa wana jina la ajabu, lakini inaonekana huwa wanakula ndege, ila mara hii wamekula Simba na mijezi yao ya ubingwa. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho JemedariSaid ameweza kuandika? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi official mtu msemaji kule Instagram, neno napatikana kama hivyo, lakini pia kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwenye moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.